Naam, karibuni tena watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Baada ya kimya kirefu, kwa mara nyingine William Samoei Ruto ameamua kuingia ground ili kuendelea na ziara zake za maendeleo na pia kuendelea kuwapanga wananchi ni mambo gani ambayo atazidi kuwafanyia kabla ya uchaguzi wa urais wa mwaka wa 2027. Vilevile William Samoei Ruto anaendelea na ziara zake za kisiasa kuendelea kurudisha imani yake kwa wananchi, kuendelea kurudisha imani yake kwa watu wa Mlima Kenya. Na leo watazamaji wangu, William Samoei Ruto alikuwa kule Nakuru County ambako ameingia ground tena. Lakini cha kustajabisha watazamaji wangu, pale kwa ground mambo ni magumu kwa upande wa William Samoei Ruto. Hii serikali ya Kenya Kwanza, watazamaji wangu, inazidi kupoteza umaarufu. Unaona sasa hivi watazamaji wangu, yale maeneo ambayo yalikuwa mstari wa mbele kumpokea William Samoei Ruto kwa wingi, kujitokeza kwa maelfu, ni hayo maeneo sasa hivi yamekuja kujitenga na utawala wa serikali ya Kenya Kwanza. Unaona kwa mfano siku ya leo watazamaji wangu, kuna jambo ambalo limekuja kugundua. Wakati William Samoei Ruto alikuwa anatoa hotuba yake kule Nakuru siku ya leo ambako alikuwa amekutana na wananchi, ungeweza kuona vile ambavyo mood ya wananchi walikuwa wameboeka, hawamshangilii, na hata walikuwa ni wachache na wengine walikuwa wanaendelea na shughuli zao, yani hawatambui kama ni rais ako hapa amekuja kuwafanyia maendeleo, na kwa hivyo wanastahili kumpea heshima yake, pengine wahudhurie mkutano wake ama wajitokeze tu ili kusikiza rais ako na mpango gani wa kuwafanyia wananchi. Unajua watazamaji wangu, yale mambo ambayo yamekuwa yakifanywa na serikali ya Kenya Kwanza yamewafanya wananchi wapoteze imani kabisa na hii serikali, kwa sababu yale mambo ambayo William Samoei Ruto aliwapromise wananchi pale mwaka wa 2022 mpaka sasa hivi kuna mengi ambayo hajayafanya. Na sasa unaona kila uchao mahali ambapo anaenda ni lazima awache promises, aseme ya kwamba tumepanga na hao magavana wenu, tumepanga na hao wabunge, tumepanga na hao ma MCA, tutawafanyia hivi, tumetenga mabilioni fulani ya pesa. Unajua huo ndio mtindo ambao umekuwa ukifanywa na hii serikali ya Kenya Kwanza. William Samoei Ruto amekuwa mtu wa promises, promise after promise. Na sasa hizi promises zake watazamaji wangu zimekuja kuwa nyingi kiwango ya kwamba wananchi wanaona ya kwamba itakuwa ni vigumu kwa William Samoei Ruto kukamilisha hizi promises zake kabla ya mwaka wa 2027, na ndio unaona wananchi wamekuwa wakipinga huu utawala wa serikali ya Kenya Kwanza. William Samoei Ruto amekuwa akikumbana na changamoto sio mara moja na sio mara mbili. Hata yale maeneo ambayo hayakumchagua, yale maeneo ambayo yalimchagua kule Mlima Kenya, sasa hivi unaona serikali ya William Samoei Ruto inazidi kukumbana na changamoto. Wananchi wamekuja kuchukia hii serikali, wananchi wamekuja kujitenga na William Samoei Ruto kwa sababu kilio chao bado hakijaweza kusikizwa. Vile ambavyo walitarajia kwamba William Samoei Ruto angekuja kuwa mwokozi, angekuja kuwasaidia, angebadilisha uongozi hapa nchini Kenya. Sasa hivi hao hao ambao walimchagua ndio kwa mstari wa mbele kulia. Kwa mfano kule Mlima Kenya, watazamaji wangu, wao ndio walianza kuona the true colors of William Samoei Ruto baada tu ya mwaka mmoja ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Aliyekuwa naibu wa rais Mheshimiwa Rigathi Gachagua aliweza kung'atuliwa ndani ya serikali ya Kenya Kwanza, na sababu yake ya kuondolewa ni kwa sababu yeye hakuwa anakubaliana na baadhi ya mipango ya serikali ya William Samoei Ruto. Yeye alikuwa na ajenda zake ambazo zilikuwa zinataka kuwasaidia wananchi, ajenda ambazo zilikuwa zinapinga mambo kama ya police brutality, ajenda za kutaka wananchi wafanyiwe maendeleo, ajenda za kutaka wananchi wasifurushwe katika maeneo ambayo walikuwa wanaishi. So unaona ajenda za Rigathi Gachagua na za William Samoei Ruto zilikuwa zinatofautiana, na kwa hivyo akaweza kubanduliwa, na kutoka kipindi kile mambo hayajawahi kuwa sawa kule Mlima Kenya. Sasa hivi watazamaji wangu, nakwambia Rigathi Gachagua amekuja kuwa tishio kwa utawala wa William Samoei Ruto, kwa sababu kwa mfano tu kama vile ambavyo nimekueleza mtazamaji wangu, na kuna video nitakuwekea ili uweze kujionea mapokezi ya William Samoei Ruto kule Nakuru County siku ya leo yamekuwa ni duni sana. Kinyume na vile ambavyo alikuwa anapokewa pale mwaka wa 2022 wakati wa campaigns. Watu walikuwa wanajitokeza kwa maelfu, wanamlaki, wanampokelea vizuri. Lakini baada ya kuchaguliwa tu hivi, unaona mambo ambayo yanafanyika ndani ya serikali ya Kenya Kwanza ndio yanawafanya wananchi wajitenge na hii serikali na waanze kujiandaa vile ambavyo watatafuta viongozi wengine ambao watakuja kuwafanyia wananchi kazi kama vile ambavyo walikuwa wanatarajia. Nataka nikupeleke pale ground mtazamaji wangu uweze kujionea mwenyewe vile ambavyo watu wachache waliweza kujitokeza kwenye ile mkutano wa William Samoei Ruto, na hata waliojitokeza pale wao hata hawakuwa wanashangilia ama hawakuonyeshana nyuso za furaha, hata kama waliletewa maendeleo ama jambo fulani litaletwa lifanyike pale, kama kwa mfano stima, ujenzi wa barabara, lakini unaona wananchi wanakaa tu kuboeka, wanaona tu yao ni kama siku ya kawaida, William Samoei Ruto akuja afanye ile yake na aende. So mambo kama haya watazamaji wangu pale Mlima Kenya yanazidi kuwa changamoto kwa William Samoei Ruto.
Sehemu mingi ambazo amekuwa akienda pale Mlima Kenya, unaona zile shangwe na mbwembwe ambazo zilikuwa zinafanyika pale mwaka wa 2022 hazipo sasa hivi. Wananchi wamejiondoa kwa serikali ya Kenya Kwanza, na ndio maanake unaona kama kuna kiongozi ambaye amekuja kuaminiwa na wananchi, kiongozi ambaye anapendwa na wananchi kwa kusikiza ground, ni aliyekuwa naibu wa rais Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Walidhani ya kwamba wamemmaliza kisiasa, lakini sasa ona sasa hivi hata wakati yeye yupo kimya anazidi kuwa tishio kwa huu utawala wa serikali ya Kenya Kwanza, kwa sababu wananchi wamekuja kujenga imani yao na huyu Rigathi Gachagua kuliko hata huyu William Samoei Ruto. Hebu jione vile hali imekuwa pale ground siku ya leo, na ni mambo gani ambayo William Samoei Ruto ameendelea kwa promise wananchi, ni mambo gani ambayo atawafanyia kabla ya mwaka wa 2027. Kabla sijakuwekea hii video mtazamaji wangu, na kuomba uweze kulike hii video na pia uweze kusubscribe ndipo uko kwanza kuzipata habari punde tunapozichapisha.
Saba ya kutengenezea nyinyi hii barabara. Sawa sawa. Na mimi nitarudi hapa wakati hii barabara imekamilika. Sawa sawa. Na nimemwambia mtu wa kandarasi hapa afanye hii kazi aharakishe, kwa sababu nyinyi mnataka kufanya biashara, mnataka kufanya kilimo na barabara inawasumbua. Si ndio? Mnajua vile vile tulisema ya kwamba hii barabara ya kutoka Kiambereria ikuje hapa iende Kuresoi iende mpaka Jepsir. Si namna hiyo? Contractor yuko area, lakini mimi nitamkaza. Mimi naona anaenda polepole. Mimi nataka aharakishe ndio hiyo barabara ikamilike, biashara ya sehemu hii tuunganishe Nakuru na Kericho County. Si namna hiyo? Na mimi vile vile nataka mjue nimekuja hapa leo na mpango ya stima vile vile. Watu wengi hapa Kuresoi mimi naelewa hawajapata stima makwao. Si ndio? Na sisi wote tumekubaliana ya kwamba tuondoe giza, tuweke mwangaza, ndio shetani atoroke. Tos mongen ole kocha mainde yoto komuti. So tunataka tumalizane na giza, na ndio sababu hiyo Nakuru County tumewapatia 2.6 billion pesa ya Kenya muweze kuunganisha wananchi 22,000 wapya kwa mambo ya stima. Na hiyo kazi tumekubaliana na hao wabunge, tumekubaliana na gavana wenu, tumekubaliana na ma MCA kwamba hiyo kazi itaendelea na mpaka tufikishe stima kwa nyumba ya kila mwananchi. Tunajua hiyo pesa pengine haitatosha, lakini tutahakikisha kwamba tunaongeza tukiongeza mpaka tufikishe stima kila mtu. Mauna hata? Tumekubaliana? Watu wa Kuresoi tumekubaliana? Vile vile mimi nataka niwashukuru nyinyi.
Na watazamaji, hivyo ndivyo hali imekuwa siku ya leo, na hayo ndio mapokezi ya William Samoei Ruto. Sikuwa nimewadanganya watazamaji wangu nikwambia kwamba pale Mlima Kenya sasa hivi ni eneo ambalo litakuwa ni vigumu kumsupport William Samoei Ruto pale mwaka wa 2027. Dalili ya mvua ni mawingu, na tayari unaona haya mapokezi duni ambayo ameanza kuyapokea, vile ambavyo amekuwa akiimbiwa one term, vile ambavyo viongozi wa serikali yake wamekuwa wakifurushwa, wamekuwa wanaimbiwa Ruto must go. Hizo ni dalili ya kwamba mwaka wa 2027 watu wa Mlima Kenya wamechoka na hii serikali ya Kenya Kwanza, na kwa hivyo hawako tayari kusimama na William Samoei Ruto kwa muhula mwingine, hata kama kuna wale wachache ambao watajitokeza, lakini zile kura ambazo William Samoei Ruto alizipata kutoka Mlima Kenya pale mwaka wa 2022 itakuwa ni vigumu kuzipata huu mwaka unakuja wa 2027. Na kwa hapo watazamaji wangu, lakini sijui maoni yenu ni gani kuhusiana na hizi promises ama mambo ambayo William Samoei Ruto amewaahidi watu wa Nakuru County siku ya leo. Je, unaona tu ni zile promises zake za kawaida ama atazitimiza na kisha kwamba zimeweza kufanyika kama vile ambavyo amewaahidi siku ya leo? Hebu niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment mtazamaji wangu, na kabla sijatamatisha na kuomba ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe, ndipo kuwa kwanza kuzipata habari punde tu ninapozichapisha, na pia muweze kulike, kushare na comment, ndipo ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea vipunde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.